Tunaendelea na taarifa yetu ya habari Azam News. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amesema serikali imefikia hatua ya kuanzisha bima kwa baadhi ya mazao kwa lengo la kuendeleza kilimo pamoja na kuwanusuru wakulima na wawekezaji na hasara zinazojitokeza. Waziri Hasunga amekiri wawekezaji wengi wamekuwa waoga kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, lakini kwa kuwa na bima hii wanaamini italeta mapinduzi kama alivyozungumza na Upendo Michael.
Kile kiwango atakachokuwa amewekeza kwenye kile kilimo, iwapo itatokea ukame, iwapo itatokea magonjwa, iwapo itatokea mafuriko, au iwapo itatokea madhara mengine yoyote yale, ili mradi yataathiri mavuno yake na asipate kile alichokusudia, basi analindwa, anaingia mkataba na bima inamlinda katika hilo kwamba wewe fanya kile unachoweza, sisi tutakulinda kuhakikisha kwamba kama ikitokea hilo janga, sisi tutakupa fidia ili usipoteze ule mtaji wako. Kwa sasa hivi, kwa sababu ndio tunaanza, tumeamua kwamba tuanze na baadhi ya mazao kwa mwaka huu kwa ajili ya kupima sasa kwamba je, ufanisi wake ukoje? Kwa tunaanza na pamba, tutakwenda kwenye kahawa, tutakuja kwenye mahindi, tutakuja kwenye mchele na tutakuja kwenye mazao mengine yote ambayo tutaona kwamba yanafaa.
Kwa nini mmeamua kuanzia kwenye mazao hayo tunayosema ni ya kimkakati, na kuna mazao mengine kama labda mboga, hususan mboga zinasafirishwa sana kwenda nje ya nchi, ambao pia ndo mara nyingi wamekuwa wakipata changamoto?
Tumeamua kuanzia kwanza kwenye mazao haya ya kimkakati, kwanza tukipata uzoefu wa namna ya kuitekeleza hii huduma, kwa sababu haikuwepo. Sasa tukianza na mazao kama mboga mboga ambazo zile zinaharibika haraka sana, kwa sababu ni perishable goods, zinaharibika haraka haraka sana, ingetupa changamoto. Kwa hiyo sasa hilo ambacho tumekifanya wakati huku tumeanzisha bima, tumeamua kwamba tuanze kwanza na mazao yale ambayo yanadumu kidogo ili tujipange sawa sawa. Lakini sambamba na hilo tumezindua mkakati wa kupambana na hasara inayotokana baada ya mavuno, ambayo sasa hiyo unaoisema ya mboga mboga na matunda inaingia mkakati ule tunaita post harvest losses, ambao tumeuanzisha nao tumeuzindua. Kwa hiyo vinaenda pamoja na hili. Baada ya muda mfupi nayo tutaenda kuikava.
Unadhani kwa kuanzisha hii bima sasa itaenda kumsaidia mkulima hususan wale ambao wamekuwa wakikosa masoko na mambo mengine kama hayo, ili aweze kupata at least faida kutokana na yale mazao ambayo anailima?
Nina imani kwamba itamsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza itamsaidia kwa sababu sasa ana uwezo wa kuwekeza. Ana uwezo wa kuwekeza kiasi chochote kile ambacho anaona kwamba kinafaa, na haogopi tena kwamba atapata hasara, kwa sababu akiwekeza na uhakika kwamba atavuna, ataenda kuuza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, taasisi za fedha zile ambazo zinakopesha, ambazo zilikuwa zinaogopa kukopesha mtu anapoenda kuwekeza kwenye kilimo kwa sababu ya vihatarishi ambavyo vipo, zitakuwa sasa zimekingwa. Kwa hiyo zitakuwa na uwezo sasa wa kutoa zile fedha zinazotakiwa, kutoa mikopo inayotakiwa. Kwa hiyo mkulima hapa ataweza kunufaika vizuri.
Kuna sehemu ambayo uliongelea swala la masoko, na tunakumbuka kwamba kuna baadhi ya mazao ambayo tayari mlianza kutafuta masoko hususan mahindi, kwa kusema kwamba mtauza nchi ya Kenya, Zimbabwe na sehemu zingine. Katika hilo mmefikia wapi?
Kwenye upande wa masoko tumefanya vizuri na tuna masoko mengi makubwa. Changamoto tulio nayo kwa mwaka huu ni kwamba hatuna mahindi ya kutosha kuweza kuuza. Kenya wametuomba mahindi tani 1,500,000. Zimbabwe wametuomba tani 800,000. Burundi wametuomba tani 100,000. Rwanda wanataka tani 120,000. Kongo nao wanahitaji, Namibia wanahitaji, Zambia wamesema nao wanaweza akahitaji, Msumbiji, Malawi wanahitaji. Kwa hiyo sasa hivi masoko ya mahindi pamoja na mchele ni makubwa mno, kiasi kwamba mwaka huu kwa hali uzalishaji uliopo, manake uzalishaji wa mwaka huu hatukufikia kiwango kinachotakiwa, tumefikia 103% tu. Kwa hiyo ina maana ziada ni ndogo, lakini sasa hivi masoko ni mengi kiasi kwamba hata mpaka sasa hivi tunapata shida kwamba sasa tumuuzie nani, tuache.